Sisi kilichotuleta leo ni kuadhimisha miaka 44 tangu kuasisiwa na kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Barani Afrika PAP. Na maadhimisho ya mwaka huu yamekuja katika wakati ambao kama umoja tunajivunia kwa kiasi kikubwa sana kwamba mtakumbuka mwaka huu mwaka jana, mapema mwaka jana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Barani Afrika hapa Arusha. Sasa hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba Tanzania kwa kushirikiana na nchi wanachama wengine wa Umoja wa Posta Barani Afrika, lakini secretariat ya shirika hili, tumetimiza ndoto ya waasisi wa umoja huu na waasisi viongozi wetu waasisi wa bara la Afrika, na kwa namna ya pekee kwa kweli mchango wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuhakikisha kwamba baada ya Tanzania kuweka nia na dhamira ya kuwa mwenyeji wa makao makuu ya shirika hili, ndoto sasa ya kuwa na jengo lenye hadhi ya shirika hili inatimia. Kwa hiyo tunaazimisha miaka 44 ya umoja huu katika namna ya kipekee kwa kweli ya kujipongeza. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla, tunaendelea kutoa shukrani za pekee kwenu wanahabari kwa namna ambavyo mmeendelea kuhabarisha kwanza shughuli za umoja wenyewe na mradi huu ambao umekamilika na sasa umeanza kufanya kazi.
Tumezungumza na kutambua kwamba industry ya posta inabadilika. Siku hizi matumizi ya barua yamepungua. Na kwa vijana hata posta pengine hawaji kuleta barua. Tumezungumza hayo. Lakini vile vile tumewaeleza wananchi na wenzetu nini tunafanya ili tuweza kwenda na kasi ya mabadiliko, na tumeeleza mipango ya shirika yetu. Labda kwa kifupi vitu ambavyo mtaanza kuviona kutoka posta, kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ni kutumia teknolojia ili kuleta tija kwa wananchi na wateja na kwa shirika. Tunataka mtaanza kuona e-commerce ikiongezwa nguvu, duka mtandao. Tunataka mama aliyoko Babati akitengeneza chungu chake akiweka kwenye duka la mtandao, mtu wa Seattle Marekani au Marekani akiweze kukinunua. Na tutakuwa na majengo yanaitwa fulfillment centers ambayo unaweka hizo bidhaa zako ili watu wa nje waweze kukinunua. Tunataka mtalii akinunua kinyago pale Manyara akiwa anaenda Ngorongoro, hana haja ya kukibeba aende nacho tena Ngorongoro arudi apande ndege ili aende Australia. Tunataka akutane nacho Australia. Tunataka mwananchi akitaka kurenew NIDA kadi yake, leseni au pasipoti through kwa kupitia One Stop Center tuanzisha, kwa kuwa posta tuko kila mahali, aje dirishani kwetu apeleke maelezo, kinachofuata tumgongee kumkabidhi kitambulisho chake, pasipoti yake au ID yake. Tunataka kufufua kwa kutumia teknoloji bidhaa kama money order, kwa sababu sasa hivi wote tunatumiana miamala, lakini mnajua malalamiko yamekuwa ni gharama za muamala. Lakini posta tunayo huduma ya money order ambayo ilikuwa inatumia karatasi nyingi sana. Mtaanza kuona ya kwenda kwenye simu ambayo itakuwa bei ni nafuu, na tukitumiana wenyewe wana posta inaweza ikawa bei ni bure kabisa, ili wateja waweze kufaidika. Kwa haya ndio mabadiliko tumeyaona hapa, ili tuweze kujalizia pale mapato yalipopungua kwenye zile huduma za zamani kama barua, stempu na kadhalika.
Tanzania has been noted as one of the giants when it comes to postal service provision. And indeed, what we want to do is for us to learn from them. It's not a secret that now we need to digitalize all our operations. We need as well to also make sure that we digitize the postal services. Right now, we have got a lot of disruptive technologies that are upon us. We've got artificial intelligence, we've got big data, we also have got cloud computing, which is also there. We also have got machine learning. These are the new ways of doing things. And for us as Africa, we are not spared. We need for us to sit down as ministers to say, what is it that we can do? Let's come up with a model law which will also be able to define and be able to set the foundation of what is expected when one is going to engage into postal services.
But all this would not have happened if we didn't get the support that we are getting from the people and the government of the United Republic of Tanzania.
PAPU is privileged and very lucky to be hosted in this country, and we are getting a lot of support from the government, support which has seen us even putting up this structure. But most importantly, as the Pan-African Postal Union, we are committed to working with the postal sector in this country, the regulatory authority, TCRA, as well as the Tanzania Post Corporation. We want to do our best and contribute to the growth of Tanzania Post Corporation so that the citizens of this country can enjoy the quality postal services that is being enjoyed elsewhere in the world.